Mrusha mikuki wa Kenya Alexander Kiprotich ameweka mtazamo wake kuhusu kufuzu kwa Olimpiki ya Paris kwa kulenga kufikia umbali unaohitajika kufuzu Jumamosi hii kwenye mashindano yajayo ya ABSA Kip Keino Classic. Kiprotich ambaye alishinda toleo la kwanza la Kip Keino Classic atashindana na Mkenya mwenzake na mshindi wa medali ya fedha katika Olimpiki ya mwaka 2016 Julius Yego na hali kadhalika mshindi wa dhahabu katika Olimpiki ya mwaka 2016 Thomas Röhler kutoka Ujerumani. Kiprotich atahitajika kurusha mkuki zaidi ya mita 85 ili kujikatia tiketi yake kwenda Ufaransa.
Kip Keino ni ya maana sana. Ukiona Kip Keino vile ilianza, mimi ndio nileta nishani ya dhahabu Kenya, nilikuwa number 1. So ina maana kwangu sana kwa sababu najivunia pia, nataka pia ni qualify Olympics kwangu. Hiyo ndio na fight very hard kuona kwamba narusha distance mzuri.